Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa tulipofikia ni kwa sababu ya kudra zake. Kikubwa nafikiri point kubwa ni kwamba tunapitia wakati mgumu. Tunapata matokeo ambayo sisi hatukuyatarajia, tunapata matokeo ambayo sisi hatukuyadhania. Tulifanya maandalizi kwa ajili ya kushindana, tulifanya maandalizi kwa ajili ya kushinda. Kwa hiyo imetokea bahati sio yetu, tumeanza ligi vibaya, lakini naamini kadri siku zinavyozidi kusogea tutakaa sawa na tutakuwa pale ambapo sisi tunatarajia na tunategemea tuwe pale kwenye malengo yetu. Hiyo sio sababu kubwa, kwa sababu kiukweli katika nchi yetu, katika ligi yetu wachezaji tutofautiane sana uwezo. Mchezaji unayemkuta JKT, unayemkuta Singida, unayemkuta wapi, tutofautiane sana uwezo. Yaani ni the same, yani tumezidiana vitu vichache tu. Kwa hiyo mimi niseme tu hiyo sio sababu kwamba eti bado tuko championship, hapana. Kuna watu kwenye timu yetu wamecheza ligi kuu, kuna watu wamecheza Azam, kuna watu wamecheza timu kubwa, yaani hivyo. Kwa hiyo niseme tu ni kipindi ambacho tunakipitia. Nadhani tungekuwa tunashinda kila mechi, maswali yasingekuwa kama haya ya kusema kwamba bado tupo championship. Mimi nafikiri kwamba sababu kubwa ni kwamba tunapitia wakati mgumu, hatupati matokeo ambayo watu waliyakusudia. Kwa hiyo mimi niseme tu itafika wakati tutashinda na maswali yatabadilika, hayatakuwa haya ambayo tunaulizwa hivi sasa. Kweli ligi ni na ushindani, sio ushindani tu, ni ushindani mkubwa sana, kwa sababu kila timu inapambana kufanya vizuri, kila timu imejiandaa vizuri, kila timu imewekeza, and kila timu ina morali wa kufanya vizuri kwa sababu kuna vitu vimeongezeka kwenye ligi yetu, na ndio maana unaona tupo kwenye nafasi ya 6 katika ligi bora Afrika. Kwa hiyo ligi ina ushindani, hakuna mnyonge. Yeyote yule anaweza kafanya kitu kwa wakati wowote, kwa muda wowote. Kwa hiyo niseme tu tupo kwenye ligi ngumu, tupo kwenye ligi yenye ushindani. Kwa hiyo kikubwa tu ni kusema kwamba mashabiki na wapenzi na wadau wa KenGold wawe na sisi katika kipindi ambacho tunapitia, kwa sababu timu yao ndo hii hapa na hii ndo KenGold. Hawana namna nyingine zaidi ya kutufariji na kututia mioyo. Tutakaa vizuri na tutapita katika wakati mzuri, na tunawaahidi hatufurahishwi na kufungwa. Tutabadilisha matokeo hapa siku za karibuni na tutakuwa poa, mambo mengine yataenda. Naamini watafurahi, waendelee kutusupport. Sasa ukifananisha ligi hii ya msimu uliopita na msimu huu ni tofauti na misimu karibu yote iliyowahi kutokea katika nchi yetu. Kwa hiyo tumekuwa na misimu miwili au mitatu bora hapa karibu, inasababisha ligi inazidi kuwa bora. Unaona watu, unaangalia timu zetu kubwa ambazo zinawakilisha nchi kwenye mashindano ya kimataifa, unaangalia wachezaji wanaowaleta, wanaleta wachezaji wenye quality hali ya juu, unaangalia timu, yani hivyo timu nyingi zimekuwa zikitoka zikienda nje kusajili, kwa sababu huwezi kumlipa mchezaji kama hujajipanga, huwezi kumsajili mchezaji mzuri kama timu yako haijajiandaa. Kwa hiyo mimi niseme tu, uwekezaji katika nchi umekuwa mzuri. Unaona saizi tuna viwanja vizuri, yote ni kuonyesha jinsi gani ambavyo tumebadilika. Kwa hiyo mimi niseme tu na niwapongeze serikali ambayo inaongoza mpira, wanafanya kazi yao kwa kiasi kikubwa sana, wanafanya tuweze kuwa na ushindani mkubwa sana, ni tofauti na miaka ya nyuma niliyowahi kucheza katika ligi kuu. Mimi nafikiri wachezaji wa kigeni wanasaidia sana soka letu kukua, wanatupa motisha, wanatupa hali ya kupambana, kwa sababu hapo kitu kikubwa cha kupigania waandishi wa habari ni kwamba sio wachezaji wa kigeni wapungue, hapana, uzingatiwe wachezaji wa kigeni waje wenye quality ambayo inaendana. Asije mchezaji wa kigeni ambaye anazidiwa uchezaji na uwezo na mzawa. Asije mchezaji wa kigeni anakuwa uwezo sawa na mzawa, haiwezi kusaidia. Kwa kama wanakuja wageni, hata wakija wageni waseme wasajiliwe wageni 100, lakini uwezo uweze kuwa mkubwa wa kutupa sisi challenge kwa ajili ya manufaa ya soka letu. Asije mgeni kutoka nje alafu ni bora ukamchukua mchezaji anayecheza ndondo mtaani, inakuwa inavunja heshima ya soka letu. Malipo, swala la maslahi ni swala la mchezaji binafsi. Ni makubaliano ya mchezaji na klabu, lakini kitu kikubwa ambacho kipo hapo ni kwamba sisi tumekuwa wabinafsi sisi wenyewe. Yaani unaona ukimpatia mchezaji wa Kitanzania kiasi kikubwa unaona kama atafaidika, aidha atakuwa na manufaa makubwa, lakini mimi nafikiri waliangalia sana hilo, kwa sababu mwisho wa siku wachezaji wageni wanakuja wanachukua hela zetu wanaondoka, na wengine hata uwezo ni wa kawaida wanachukua hela nyingi kuliko mchezaji mzawa anayekuwa anacheza. Mimi nilikuwa nafikiri tu kwamba viongozi wetu wanaomiliki timu zetu hapa Tanzania waweze kutuangalia na sisi pia, kwa sababu sisi ni ndugu zao. Kwa watie nguvu waweze kutusaidia na sisi tuweze kupata maslahi mazuri ambayo yanaweza kufanya tuendeshe familia zetu, lakini pia ili tuweze kufanya vizuri katika kazi yetu. Kiukweli karibuni niseme tu tumekuwa na changamoto ya maamuzi. Ni kweli kila mwanadamu ana mapungufu, lakini katika mpira wetu wa Tanzania waamuzi wamekuwa sehemu ambayo ya vikwazo. Hamna mechi unaona haiwezi kapita wiki Kwa kuna tatizo la mwamuzi kafanya nini. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri kama serikali inayoongoza mpira ikileta waamuzi wa nyuma ya goli, ikileta VAR itakuwa poa sana, kwa sababu itapunguza utata, itapunguza malalamishi. Unaona juzi sisi tumefunga goli lakini limekataliwa. Kwa hiyo kungekuwa kuna VAR, kungekuwa kuna waamuzi wa nyuma ya goli, mimi nafikiri maamuzi yanakuwa yako vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi niombe tu kama wana nia hiyo wafanye hivyo, itasaidia na itaongeza morali, kwa sababu anayeshinda atashinda kwa halali. Mimi nafikiri tusihukumu KenGold kwa matokeo ulionayo hivi sasa. Mimi nafikiri mtupe muda. Tuna muda bado wa kupambana, tuna mechi takriban 24. Ni mechi nyingi sana. Kwa hiyo mimi niseme tumtupe muda, na itakapofikia stage mimi nafikiri wanasema haitakiwi ukate tamaa. Mimi nafikiri bado tuna nafasi sana kupambania. Hatujaachwa mbali sana, hatujafanya vibaya sana, lakini tumefanya nyuma na malengo yetu tuliojiwekea wenyewe sisi kama KenGold. Kwa hiyo tunapitia kipindi kigumu. Hiki kipindi ni kipindi cha mpito, kitapita, tutakaa sawa inshallah.